Mazungumzo na ama unahitaji huduma na aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba kwa maana ya Fadlu Davids. Kwa upande wa hizi tetesi, Abdul Mkenge, Fadlu Davids ni mwalimu sahihi kwa Young Africans kwa project ya msimu ujao?
Kuwa mwalimu sahihi ni jambo moja, lakini pia kumpata ni jambo lingine. Tukiwa wawazi Betha, hii timu zetu zinaweza kumng'oa mwalimu kutoka katika timu za kaskazini, hiyo timu ikiwa hamuhitaji, kwa sababu kabla kusema ni sahihi Yanga kumpata ama sio sahihi, tunapaswa kukumbuka jinsi Fadlu alivyoondoka. Sio, umeelewa? Fadlu aliondoka na Simba hapa, wakaenda kucheza mechi, mechi imeisha, wakati wanarudi kwenda connect ndege pale South Africa, wakati Simba ana connect ndege kurudi zao Dar es Salaam, Fadlu ana connect ndege anaenda Casablanca.
Mechi. Casablanca.
Kwa unaweza ukaona ili usahihi wao uweze kukamilika inategemea na Raja wenyewe, labda wanamhitaji mwalimu ama hamuhitaji. Na ukitazama kwa msimu huu Fadlu amefanya vizuri na timu.
Hawamuhitaji.
Sasa tena kocha ambaye wanaye Raja, kocha huyo tena akatakiwa na Yanga ama na Simba, huo ni uongo Beth.
Juma Shabani, kwa upande wako lilikuwa ni suala la muda tu kwa Fadlu Davids kutajwa na Young Africans?
Naam. Fadlu hajaanza kutajwa leo kuhusishwa na Young Africans. Kama mnakumbuka, hata baada ya msimu tu kuweza kumalizika, si ndio? Of course ilionyesha kwamba amesaini mkataba mpya dhidi ya Simba Sports Club, lakini kwa kuna fununu nyingi, kuna tetesi nyingi ambazo zilizokuwa zinamhusisha Fadlu Davids pamoja na klabu ya Young Africans. Lakini Mkenge, tunajua kwenye moja kati ya video vyetu vya soka kuna story ambayo ilikuwa inazungumzwa behind kwamba baada ya msimu kuweza kumalizika, moja kati ya watu waliwasiliana na Fadlu Davids kutoka Young Africans kwa ajili ya kumhitaji nani? Mwalimu. Lakini na mwalimu alikuwa tayari amesha accept. Unatajwa pia usajili wa Musa Balla Conte ulikuwa ni kwa asilimia 99 ukienda yes ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini baada ya kupigiwa simu na kuambiwa kwamba tunakuhitaji kwenye upande wa project yetu, mwalimu aliaccept na akaamua tena kumhamisha mawazo mapya nani?
Mwalimu kahusika. Mchezaji.
Musa Balla Conte, kumwambia kwamba sitakuwepo huku, nitakuwepo upande wa pili.
Mchezaji.
Upande huu.
Nadhani kilichokuja kutokea ni mwalimu mwenyewe ambaye kwa asilimia kubwa alishangazwa na kile ambacho kilichokuwa kimefanyaje kinatokea, na kinatajwa pia connection yake kutoka Simba kwenda Raja aliipata pia kutoka ndani ya baadhi ya viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia kuna hayo mahusiano, alikosa dili mara ya kwanza, lakini walimpa project nyingine kwamba unaweza ukaenda kwa muda huku, lakini sisi ikifika muda sisi tutakuhitaji na wewe utakuwa tayari kuweza kufanyaje, kuweza kurejea. Na zimeanza tangu juzi, toka jana mpaka leo za Fadlu Davids kuweza kuhitajika ndani ya kikosi cha Young Africans. Na kinachozungumzika ni kwamba mpaka sasa kuna asilimia 40 ya mazungumzo yanaonekana kuweza kuanza kwenda vizuri, na inawezekana sisi vilabu vyetu haviwezi vika-afford pesa kiasi hicho cha kuwalipa hawa walimu, lakini mazingira, miundombinu, ushindani, mitandao ya kijamii, vurugu za hapa na pale, nadhani ndio imekuwa ni kivutio kikubwa zaidi kwa ajili ya sisi kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kuwapata makocha kama hawa. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye alishawahi kupita kwenye ligi ya Tanzania akapata ofa mpya ndani tena ya ligi ya Tanzania akashindwa kuweza kufanyaje, kuweza kuiaccept.
Akashindwa kuja.
Mwalimu kama kocha Tiene Ndairagije, si ndio? Ni moja kati ya walimu wakubwa sana. Alikuwa kwenye ligi ya Kenya msimu uliopita, lakini polisi na walichukua pia ubingwa.
Polisi.
Na ndo kocha pendwa wa Mkenge huyu, waga namtajataja sana.
Lakini
Mwalimu wa bolu huyo.
yes, mwalimu wa ball Ndairagije.
Ilo neno Ndairagije ndo nimelikumbuka.
Kwa hiyo lakini Tiene huyu pia katika kukaa kwake kwenye ligi ya Tanzania amemzalisha pia Ahmad Ally
Etienne Ahmad Ally, yes.
Ahmad Ally, kocha bora
ambaye ni moja kati ya makocha bora ambao tuko nao. Ni kocha wa JKT lakini pia ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
wa timu ya taifa.
Kwa hiyo unaweza ukaona huo mchango baada ya kupigiwa simu, kwa sababu before hapo alikuwa Mbao, baada ya kutoka Mbao akaenda Geita Gold, japo hakuondoka vizuri. Nakumbuka nadhani ilikuwa ni mechi yake ya mwisho baada ya Geita kuweza kupoteza, mashabiki walianza kama pia na kumrushia mawe wakimwambia kwamba hatukutaki, hatukutaki, na uongozi nao uliamua kuchukua jukumu la kuweza kufanyaje kupita kwenye track hiyo ya mashabiki.
Ukapita mule mule.
Kwa hiyo baada ya simu ya TRA mimi sikuwa na haya matarajio tena kumuona, na KMC pia alipita
Na KMC pia alifundisha, yes. Kalifundisha KMC, akafundisha na Azam
na Azam,
Azam.
hadi timu ya taifa.
yes. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya walimu wakubwa ambao pia unaona kabisa kwamba huyu ni mwalimu ambaye alikuwa anahitajika Kuja kwenye level kubwa, either Singida, Azam, unamuona pale, si ndio? Kwa nini ameenda TRA? Na TRA ujue haikuanza ligi vizuri, walikuwa na struggle nafasi za huku za chini, lakini ameenda ameonyesha ujuzi wake na timu sofa tunaiona namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo katika kitu ambacho huwa anashikiamini, kama kuna mwalimu ambaye amepita hapa Tanzania ni ngumu sana kupewa ofa na akafanyaje akaikataa. Gamondi alikuwa wapi?
Sasa Juma, shida nini? Unajua shida moja. Umeelezea vizuri kuhusu issue ya Fadlu, ukapiga linki na issue ya Tiene.
Ya Tiene.
Mzee wangu, mimi nimezungumza na mmoja kiongozi wa Simba. Anasema of course Fadlu hakuwafanyia kitu kizuri. Kwa sababu Fadlu ndio aliscout team.
Simba, yes.
Ni kweli.
Kwa maana usajili na kila kitu.
Usajili.
Lakini ofa iliyowekwa mezani na Raja, hata ingekuwa wewe.
Ni ngumu.
Sisi wote ni mashahidi. Alituambia pale Ally Kamwe. Tena kwenye press amezungumza jinsi alivyoacha Said Ramovic.
Ilikuwa ni ofa pia.
Sio, unanielewa? Na hao sio Raja, hao ni Belouizdad. Anasema jamani, kwani kuvunja mkataba shingapi? Kipengele si ndio hiki? Mshadumbukiziwe hela yenu. Ali anambia sio bwana Mtine, jibu email hiyo. Wakati naambia jibu email, mwalimu yuko airport. Mimi hawa makocha kwetu sisi kwetu rahisi, kwa sababu alichokisema Juma kwamba kwa maana audience, mashabiki, sijui na mapanashe, kipi ambacho Fadlu alikikosa Simba?
Alipata kila kitu.
Lakini sasa Mkenge, situation ya Fadlu na Sead Ramovic tofauti.
Sio umesema? Mniambie tofauti yake ni nini?
Promise ya kwanza, Fadlu wakati anaingia Simba kwenye tamasha la kwanza alipewa mic na akazungumza kwamba ataifanya kuwa ni season ya maajabu.
Na ikaenda kwa kweli finali.
Simba amedumbukia mpaka hatua ya finali. Kwenye Simba Day nyingine alizungumza kwamba tulichokifanya last season itakuwa ni wanda zaidi ya msimu uliopita.
Sasa ni kwa nini Juma
Lakini Sead Ramovic baada ya kuingia tu kwenye ligi ya Tanzania, mechi yake ya kwanza alizungumza kitu gani? Ligi yenu yenyewe haina intensity.
Ligi ya Tanzania bado sana.
Yaani yeye mwenyewe tu aliandareti ligi ambayo sisi tuko nayo.
Ndio mimi nasema jinsi ya kuondoka. Fadlu alizungumza tena kufanya msimu wa maajabu, hakuwa na ofa mezani. Sio maneno ya Betha. Fadlu kwa alichokionyesha msimu uliopita na Simba wameingia mpaka finali, mzee wangu ameshajitangaza.
Ni kweli.
Sio umeshaelewa? Ndio atakuja bwana, mimi jamani, mimi niko hapa, tupigeni maneno fresh. Lakini mzee wangu tumetoka hapa, jambo limeenda mjini, tukija tunazungumza vitu vingine Juma.
Unaamini Mkenge Sead Ramovic alikuwa amejitangaza?
Sead Ramovic kajitangaza, alafu kingine Sead Ramovic huko amefundisha.
Kwa ule muda mchache.
Yaani kaskazini huko amefundisha watu, jamani, kocha wa haraka haraka. Nisikilize, yuko Sead Ramovic ambao mimi naamini makocha hawa wakija hapa mkataba wetu wao naamini makubaliano, kwa sababu hakuna ugumu wao kuondoka. Kweli kabisa Yanga mtoe kocha Raja Casablanca ambao Raja anamtaka kocha huyu, mimi nitakuwa mtu wa mwisho Mkenge.
Sawa, tuweke hapo hapo nukta. Yaani sisi tutachukua hichi kipande kama itafanikiwa, tutakukatia aka kasehemu kako.
Yes.
Leo
Alafu
Na uelewe.
tarehe 28 leo.
tunamtunzia risiti yake.
Na uelewe vizuri. Raja kama hawamuhitaji Fadlu, Yanga wanampata asubuhi kweupe.
Kama wanamhitaji?
Yaani Raja wanamhitaji Fadlu, Yanga akamchukua.
Tunamtunzia risiti Mkenge.
Ni tunzeni hiyo risiti.
Vita ya matajiri hiyo.
Tajiri wa Raja na tajiri na
Vita ya matajiri.
Sasa haamini.
Uamini au hutaki? Vita ya matajiri hiyo kaka.
Tajiri nani sasa?
Tajiri wa timu nani?
Kwani kwa sasa hivi timu gani ambayo kubwa nchini Morocco kwa sasa hivi?
Miongoni mwa timu kubwa ni pamoja na Raja.
Ila sio kwenye performance.
Ukubwa wa timu jengo na vitu vingi kaka.
Kwa maana ya investment, unazungumzia kiwango ama unazungumzia investment?
Vitu vingi tu Betha.
Yaani ukubwa unaozungumzia.
Kwenye jina Raja ni kubwa, si ndio?
Performance kiwanjani.
Tunazungumzia kwenye performance kwenye misimu ya hivi karibuni. Ndio kitu ambacho mimi nacho
Hapo kwa Raja tuweke nukta. Tuweke hapo kwa Raja tuweke nukta. Tumeondoka na hii paragraph ya mwisho ya Mkenge hii.
Hii ya Abdul Mkenge.
Ondoke nayo hiyo.